Mwandagasia.
Naam, ni Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Eh.
Huku bwana tulipo, mimi nipo kama sipo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Mhm.
Kama kawaida jinsi ya watoto wa wakulima jinsi tunavyoishi. Kwa hiyo manake ni kwamba tupo tu tunaangalia yale ambayo yanaenda huko yanaendelea huko duniani, kwa sababu wanasema wataalamu wa kwamba asiyejifunza na hatua, na ukipuuza kwamba ya kuhusu, ipo siku atakuhusu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe bado uko kweli, huko ndugu zetu nchini Ukraine wanapitia madhira magumu sana.
Eh.
Ningekuwa na uwezo ningewasaidia, lakini sasa mimi ni nani leo nipingane na Vladimir Putin?
Sasa ZELENSKY si ameomba nini makombora ya masafa marefu ili aweze kumshambulia Urusi moja kwa moja, si umsaidie?
Sasa mimi Mwakilembe nitamsaidia nini ZELENSKY? Nitampa nini cha kumpa? Sina cha kumpa. Na ushauri tu ningemsaidia, labda ningemshauri akimbie nchi, kwa sababu huenda nina wasiwasi siku moja kuna kombola inaweza likaja likatua kwenye kichwa cha ZELENSKY, na wasiwasi kwamba kombola siku moja kwa bahati mbaya anayepiga hana macho na vita havina macho, na vita si ile mama kama wanavyosema vijana wao ya kwamba bora wangemsikiliza mama.
Mm. Mhm.
Na wasiwasi kwamba huenda siku moja kombola tu kutoka huku na kule huku na kule likatua kwenye kichwa cha ZELENSKY, habari kaa imeishia hapo. Ningemshauri ya kwamba aachane na hivyo vita, kwa sababu mwanzoni kabisa wakasema ndugu zetu wakina Malioja akasema oh, sasa shughuli ndio imeanza. ZELENSKY amepewa HIMARS, huo ni mziki mwingine.
Mm.
Kumbe HIMARS yenyewe inakimbia inasafiri kilomita 80 tu. Sasa mziki mwingine wakasema HIMARS ni game changer.
Eh.
HIMARS ni game changer. Sasa si game changer, sijajua ni kitanda, si imekuwaje? HIMARS hatujaiona tena, imelipuliwa, imepigwa na zingine zimekamatwa zimepelekwa Moscow. Kwa hiyo Mwakilembe, mambo ya game changer sijui yameishia wapi.
Eh.
Tukasikia kidogo bwana, hao usijali tu, mfumo na tunakuja hao hizi hao hizi ni hatari, zinalipua lipua tu, zinaua kijiji. Sasa hao tiza si hao tizi, si ndio mabomu gani hayo, pia yameishia wapi? Bado mambo yamekuwa ni kalambwanda.
Mm.
Baadaye kidogo wakasema hapana, yenyewe akina Mpoki waongo, Urusi sio chochote, kwanza wamefeli vita.
Mm.
Ngoja ngoja, unakuja mfumo wa ulinzi ambao ni hatari, mfumo si wa Patriots na Patriots. Patriots wakausifia na kuusifia hapo, wakasema kwa kweli ni kweli Marekani taifa kubwa yenye nguvu duniani, ngoja tuone. Na Urusi akaendelea kuonya, akawaonya, mkileta mifumo yenu tutapiga, hamna mwezi piga, tutapiga.
Mhm. Eh.
Na kweli wamepeleka mifumo yenyewe imepigwa, na hivi ninavyoongea hapo Kivu imepigwa moja ya Patriot mpaka imetenganishwa mkia wa Patriot mmoja, si umeangukia kwenye vijiji vya watu huko. Kwa hiyo Mwakilembe, bado hizo Patriot zao zimeendelea kupiga kichapo, kipigo cha mbwa koko kama karambwanda.
Eh.
Na huyo ndio Urusi mwenyewe ambaye watu wengi walikuwa wanamsikia zamani, lakini sisi tumemsoma, tumemuishi.
Mm. Eh.
Tunapozungumza tunazungumza kwa kitu ambacho tunakifahamu, hatuzungumzi kwa kubahatisha bahatisha. Wakasema hakuna, ngoja sasa, ngoja magari ya kisi vifaru vya Abrams, si Leopards, si vifaru vya Challenger vinaenda kubadilisha mchezo, hivyo ni game changer.
Eh.
Tukasema sawa, ni game changer, ngoja tuone. Warusi wakasema jamani, tutakuja kuviua hivyo vifaru vyenu, havitafanya kazi yoyote ile, hakuna.
Eh.
Ngoja. ZELENSKY akasema nikipata vifaru 200 tu mimi naanza msobe msobe.
Mhm.
Vifaru 200 nikipata mimi napeleka moto, napeleka moto ambao Urusi hataka ajue.
Mm. Eh.
Mwisho wa siku hapo vifaru 300, si vifaru vimeishia wapi? Sivioni, sivisikii, vinapigwa, vinalipuliwa huko, hali bado ni msobe msobe.
Mm.
Baadaye kidogo wakasema hapana, bado mifumo tunaongeza. Wanaongeza mifumo mingine, wakaenda sisi Storm Shadow sijui kutoka Uingereza, mfumo ukaenda pale, haujakaa sawa pale, Storm Shadow siku ya kwanza, siku ya tatu umelipuliwa.
Eh. Eh. Uh-huh.
Yaani sasa wale G7 wakaenda kutoka Japan huko, yaani wameenda ngoja sawa, wakakae Japan, wakajificha huko Japan.
Mhm. Mm.
Nakumbuka mwaka 2018 mwezi wa 6 Kipindi G7 imekaa kikao nadhani kwa ni Canada, mwisho wa siku wakamwalika nazungumzia bwenyenye Donald Trump, akawaambia jamani, nyie tunakaaje kikao sisi pasina uwepo wa Urusi?
Mhm. Mhm. Mm.
Hii inaingiaje akilini?
Mhm.
Tunakaa kikao pasina uwepo wa Urusi?
Eh.
Urusi ni mdau mkubwa wa maendeleo ya dunia, huyu hapaswi kuwe, anatakiwa awepo hapa.
Ehe.
Wakawa wanamwangalia usoni, wakasema hapana, Urusi ni muuaji, Urusi ni mvamiaji, kwanza amechukua Crimea kaifanya ya kwake, si imepanda imeshuka, hafai kuwa hapa.
Eh. Mm.
Sasa mziki ndo huu unaenda sasa hivi.
Eh.
Wamekaa kikao huko Japani, G7, eti mataifa yenye nguvu duniani, mataifa yenye uchumi mkubwa duniani, mataifa eti yaliyoendelea zaidi duniani, wameendelea, uchumi wao umeyumba, wamemwekea vikwazo Urusi, vimegeuka wao.
Mm. Mm.
Kama ni mataifa yenye nguvu duniani, mbona Uingereza ametangaza recession?
Mm. Mm.
Mbona ametangaza kuyumba, kufilisika? Na hali ni mbaya huko, unaambiwa Makelembe sio kawaida. Watu hawaongee, wanakufa kifo cha mende, miguu juu, kichwa chini, wanaumia ndani kwa ndani, hawaongee kwenye vyombo vya habari.
Mm. Mm.
Kama ni mataifa makubwa yaliyoendelea kiuchumi duniani, yaliyoendelea zaidi, yenye viwanda, jeshi kubwa, Ujerumani ametangaza kufilisika, ametangaza tena siku sio nyingi, ametangaza kufilisika, hali ni mbaya, viwanda vimefungwa, hakuna gesi, hakuna mafuta, sio wameendelea zaidi?
Mm.
Kama wameendelea zaidi mataifa makubwa, Marekani amekopa mpaka amefika mwisho.
Mm.
Amekopa mpaka amefika mwisho. Umemwambia sasa hapa huwezi kukopa tena, hauwezi kukopa tena, imefika trilioni 31.4 USD, nazungumzia dola za Kimarekani.
Mhm.
Deni la Marekani wameshindwa kulilipa.
Mhm.
Inabidi Biden aanze kukaa vizuri kwamba sasa tunafanyaje? Ikabidi amtafute kiongozi wa bunge la wawakilishi Kevin McCarthy, ya kwamba tunaomba Marekani aweze kukopesheka, tuongeze kikomo cha deni ifike trilioni 40.
Eh.
Yaani anaendelea kukopa zaidi, anaendelea kujimaliza zaidi.
Eh.
Wao si mataifa makubwa wamekubaliana ya kwamba sasa tupeleke ndege.
Mhm. Mhm.
Tupeleke ndege sasa, tumeshapeleka mambo yote hayo sasa. ZELENSKY ameshauri, mimi nikipata ndege mimi mkinipa ndege naenda kumaliza mchezo.
Mm.
Mimi mkinipa ndege naambia hivi, siku nyingi ni nyingi na kwenda kumaliza mchezo mkinipa ndege. Naombe mnipe ndege za kivita. Tena nataka zile ndege za F_16 kizazi cha 4.
Mhm.
Nipeni hizo ndege. Kama sasa bwana mdogo una marubani? Marubani sina. Naombeni marubani. Anasema hapana. Marubani tutakufundisheni.
Ehe.
Nafikiri nasikia ni Finland kama sikosei. Kama sio Finland na Switzerland, hizo nchi mbili hapo katikati wamekubaliana kutoa mafunzo kwa mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Baada hapo Ufaransa, Ujerumani wawafundishe ndege hizo ziende eti zikatumike nchini Ukraine kwa ajili ya kumfundisha adabu Urusi.
Eh.
Walimwekea vikwazo kwa vimerudia Mwakilembe. Wataalamu wanasema kwamba Urusi ana mapilot
Mhm.
wenye uwezo wa kuendesha ndege kizazi cha kwanza.
Eh. Okay.
Ana mapilot wenye uwezo wa kuendesha ndege za kivita kizazi cha pili.
Ah.
Ana mapilot wenye uwezo wa kuendesha ndege za kivita inavyotakiwa wakati nazo hapo angani kizazi cha tatu. Ana mapilot wataalamu, wabobezi, wajuzi wa mambo, wajuvi wenye uwezo wa kuendesha ndege za kivita kizazi cha nne.
Mm.
Ana mapilot Urusi wenye uwezo wa kuendesha ndege za kivita wakacheza nazo wakatembeza jaramba kizazi cha tano.
Mm.
Urusi na mapilot wenye uwezo wa kuendesha ndege kizazi cha sita.
Mhm.
Unapeleka ndege kizazi cha nne nchini Ukraine. Ndege zenyewe ni F_16 ambayo sio ndege hatari sana za Marekani, sababu ndege hatari ni B_2 sisi bomba.
Eh. Eh.
Ndege hatari ni B_22.
Mhm.
Ndege hatari ni F_25, 35.
Mm.
Ndo madege hatari ambayo Marekani anayo, lakini hao hawezi toa.
Mhm.
Sasa unapeleka ndege ambazo wafundishi wa Ukraine hawawezi kukata. Hili swala sio la leo, swala la mwakani tena.
Mm.
Mwaka huu umeshaisha, muda wake umeshaisha, hawawezi kimbizana na muda.
Mm.
Kwanza gharama kubwa kuzihudumia hizo ndege, ndege 10 ni bilioni 10.
Hehe.
Operation hiyo ni operation cost, unaita operation cost ya kuzihudumia hizo ndege. Ndege 10 bilioni 10.
Mhm.
Mkipeleka ndege 200 bilioni 200.
Eh.
Hiyo ni operation cost, kuzihudumia tu unaambiwa. Sasa wanasema hivi hawataweza. Hawatamweza Urusi, ni taifa kubwa lenye nguvu duniani. Wanasema taifa kubwa lenye nguvu duniani, unawezea wapi?
Duniani. Mhm.
Unawezea wapi ZELENSKY? Na ndio maana Mwakilembe akasema kwamba ZELENSKY yeye anasonga ugali, lakini wenzake wanasonga mbele. Hilo ni tatizo.
Mm.
Ndio maana tukasema watu wa kwamba wakajana kwamba Urusi wako mbele ya muda. Unapanga, yeye ashapanga.
Mm.
Wale ni wabishi duniani, ni wabishi, hawajali tuwachokoza, hawajali.
Mhm.
Sasa huko nchini Ukraine ni ngurumbembe, shika pembe, watu wamekimbilia kwenye maandaki huko chini wamejificha.
Mm.
Kipuko cha wiki hii kuanzia tarehe 21 mpaka hivi ninavyoongea Mwakilembe, Kivu inapigwa.
Eh.
Kivu sio inapigwa, inachabangwa. Ni ukunga, ukunga, uwiu, ni ving'ola nchi nzima, kila siku wa Mungu ni ving'ola.
Ah.
Ni drones zinapigwa hapo angani, sio za kawaida. Sasa wewe unataka vita, unamwezea wapi ndio anaipiga Kivu? Mtu anaipiga Kivu unamwezea wapi?
Eh, eh.
Mtu anaipiga Kivu, anakupigia hapo Kivu, utaweza kukomboa majimbo yako?
Haiwezekani.
Mwakilembe ndo kama vile ninavyokuambia, popoa mbili zavuka mto, basi ni macho.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kama ZELENSKY hajajifunza, basi hawezi jifunza tena.
Eh.
Kama ZELENSKY hajazinduka, basi hawezi zinduka tena. Mwisho wa siku wanaumia ni wakina mama na watoto na wananchi wake.
Ehe. Kweli.
Jeshi lake pia limeisha vile vile, uchumi pia unakufa. Kujenga nchi si ile mama, utakuja kumgharimu mwisho wa siku, watakuja kumtupa na kumtema huyu bwana kama ganda la mua, kwa sababu asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Mm. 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 Mhm.
Wasema sikio la kufa siku zote huwa halisikii dawa. Amenyooshwa akanyooka, nchi imechukuliwa yote. Operation ya Donbas ndio imeishia hapo. Mzee Prigozhin kaenda kupumzika huko Bakhmut, ni makaburi tu. Sasa hivi Urusi anajenga Bakhmut kwa lami za kisasa zaidi.
Mm.
Ujenzi umeshaanza, maisha ameshaanza, ndio imetoka hiyo kwenda mana kwenda, haitakaitoka tena kwa Ukraine kuweza kuchukua na kugomboa majimbo yake hayo. Na kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo Urusi anavyobadili mbinu na ndivyo anavyoongeza kichapo kinakuwa cha moto zaidi.
Eh. Mm. Eh.
Unaambiwa wamekasirika mno kitendo cha ZELENSKY kujaribu kuvamia mji wa Belgorod, ZELENSKY kujaribu kushambulia Moscow na ni Kremlin. Unaambiwa sasa ni kichapo kitapigwa pale mpaka waseme waite maji mma.
Mhm.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo. Nikaongea sana nikasikika huko, maana niko kwenye mji wa watu.
Uko kwenye mji wa watu huko halafu lakini huko si sema wapo sasa.
Na hapa Odessa ni karibu sana Mwakilembe.
Ukraine wasije wakakupata vizuri hapo.
Ni kamji fulani hivi kazuri kazuri kidogo.
Eh.
Ni kamji fulani kazuri kazuri kidogo. Mwakilembe, Odessa ni jina la nani?
Mm.
Odessa ni jina la nani? Odessa jina la nani?
Odessa. Wasema jina la nani? Halina historia na Catherine the Great.
Itakuwa.
Eh. Maana wasema mwanzilishi wa huo mji wa Odessa ndo huyo Catherine the Great.
Okay.
Eh.
Basi itakuwa.
Eh.
Mwakilembe, wasalimie Watanzania huko vijana wa Msoga.
Mimi nitawasalimia.
Waambie vita havina macho.
Sawa.
Waambie kwamba dunia sasa imejikita kwenye nguvu kuu mbili.
Mhm.
Cha kwanza, lazima muwe na uchumi unaoeleweka.
Mm.
Dunia sasa hii utoboe, una uchumi unaoeleweka.
Mhm.
Cha pili, jeshi bora Mwakilembe.
Sawa sawa.
Mkushukuru bwana.
Haya, asante sana bwana.
Haya haya.
Haya.